Dar es Salaam, Mwadui ambaye alitoka kupigwa 6 na JKT Tanzania na leo pia tena anaugulia maumivu mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kumchapa magoli 5-0. Sasa tupate nafasi ya kusikia kutoka kwa kocha wekundu wa Msimbazi Simba Sven Vandenbroeck baada ya matokeo hayo. Ushindi mnono kweli kweli.
We came out a very difficult week, disappointed week for us. A lot of talking outside, inside the team. So it was good to have this score, to calm down everything, especially the pressure from the outside. If you look at the game, I think from the beginning, we choose to have a bit more defensive security. We were not going with everyone forward like we did in the previous games. That gave us a bit more balance, but also the opponent could have a bit more ball possession sometimes. Also because their holding midfielder was dropping down between the two central defenders to create a man more to build up. We let it go and we just closed up midfield and we were securing the back line to not give away the spaces. That's tactically in the first half. If you look at the game, I would say sometimes I was watching futsal. We were playing in very small spaces, maybe too small sometimes.
Bwana Mangile, kocha Sven ametanabaisha hayo aliyotanabaisha akiutazama mchezo katika kipindi cha kwanza, kipindi cha pili. Kwa ujumla, wewe kwa mtazamo wako, mechi namna ulivyoitazama, Simba wakiondoka na ushindi wa goli 5-0. Karibu.
Well, ingekuwa zaidi hata ya 5 tena. Ingeweza kufika hata 7, 8, 9 maybe.
Ndio.
Yeah, kwa sababu kwanza kuna magoli ambayo mimi niliona sielewi mwamuzi msaidizi kwa nini alisema offside. Magoli ambayo yote mimi nilikuwa naona clear, safi tu, hakuna offside yoyote. Lakini pia Ajibu baada ya kufunga goli gumu akakosa goli rahisi kabisa. Sio yeye na golikipa, yeye na wavu. Kwa hiyo yes, ingeweza kuwa 7, 8 hata 9, ni easy kabisa.
Naam.
Na unaelewa watu wameshatoka kupigwa goli 6. Chochote tofauti na ushindi leo kwa Simba, nafikiri maswali magumu sana angeulizwa.
Ndio.
Magumu sana kwa sababu imagine labda wangekuwa wanacheza hata na timu ambayo imetoka kushinda mechi. Wasingeshinda leo ingekuwa pressure. Now imagine wamecheza na timu ambayo imetoka kupigwa goli 6.
Ndio.
Yaani maswali magumu sana angeulizwa. Sio tu kwa, nafikiri leo asingeulizwa maswali magumu tu kwa benchi la ufundi. Yangeulizwa maswali magumu pia hata kwa wachezaji. Yaani mnavaa zile jezi, mna perform vipi? Now ilikuwa ni siku ya kuondoa pressure. Na Simba hawakutoka hata kwenye gia ya pili, walikuwa wanacheza pale pale. Mwadui wasingeweza, yani kama uko ulingoni tunasema umenipa hata ngumi moja, yani Mwadui hakupeleka hata ile ngumi moja kwa Simba kusema labda kuwapa tabu. Walikuwa comfortable sana kuanzia filimbi ya kwanza mpaka ya mwisho. Na magoli 5, yes, yani yameelezea kabisa jinsi mechi ilivyokuwa. Chama ni kama gundi, ni kama vile anawagundisha ile timu nzima jinsi inavyocheza, anaamua tunacheza kwa kasi zaidi, tunapunguza.
Kwa hiyo tunaweza tukatumia kauli hii, Simba bila Chama sio Simba.
Well, mimi ambaye labda mchambuzi ambaye pia asoma kozi ya ukocha, siwezi kusema neno kama hilo kwa sababu Chama uwanjani hachezi peke yake.
Ndio. Naam. Ndio.
Ili yeye pia afanye mambo yake katika mita 25 za mwisho anahitaji Wawa, Onyango, Mkude, Ndemla, Kapombe na Zimbwe, hao watu hao kama watano wampigie pasi maeneo kama yale.
Ndio.
Kama angekuwa anaweza kwenda kwa golikipa wake anachukua mpira alafu ana assist au anafunga, tungeweza kusema hivyo. Kwa na hata yeye mwenyewe pia anahitaji msaada ili acheze vizuri.
Swali langu alafu Mwanaidi pia bila shaka najua ana yake ya kutanabaisha, na kabla sijahama kwa Nasir Alfani, unaitazama vipi Simba ikiulizwa maswali kwa maana ya timu pinzani inapokamata mpira na inapouliza maswali eneo la kiungo, eneo la ulinzi la Simba kwa ujumla, nini ambacho umekigundua kwa uzoefu wako?
Well, kwa bahati nzuri Paul, mpira siku hizi tunaposema kwenye defensive phase, wakati wa kwenda kuzuia sio golikipa na back four, ni timu nzima.
Naam.
Kama Boko, Chama, Miquissone hawaja apply pressure kule kwa timu pinzani, manake kuna kosa limeanzia kule.
Ndio.
Kwa lazima wenyewe waanzie ku apply pressure kule, kwamba beki wa timu pinzani au kiungo asinyanyue kichwa chake kuiangalia pasi iko wapi. Kwa hiyo na ndio maana umesikia Sven hapa amesema kwamba leo hakutaka kucommit, yani kufanya wachezaji wengi sana waende mbele. Alitaka kuwa pia na ulinzi huko nyuma, defensive security, kwamba sio wote waame ili kutengeneza balance.
Na anaelewa kwa nini, kwa sababu ukishapoteza mechi mbili mfululizo tena wewe hujafunga hata goli moja, inakupa wasiwasi kwamba imagine labda Mwadui angeweza kufunga goli la kwanza, pressure ingeanza, kila mtu angesema oho, yale yale. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu sana kufanya vile, na anajua kabisa safu yake kwenye kuzuia timu ikipoteza mpira bado kuna shida. Na leo kuna muda nilikuwa naona Simba wakipoteza mpira ni kama vile walikuwa wanaanza kukabia juu. Walikuwa wanajua kabisa kama timu pinzani ikivuka mstari wao wa katikati, mstari wa pili wa uzuiaji, second line of defense, ambayo manake kwenye midfield, wakivuka pale inawezekana kuna shida huko nyuma.
Ndio.
Kwa ni kitu ambacho lazima wakifanyie kazi mazoezini, kwa sababu sio kila timu itakuwa kama Mwadui. Kuna timu zingine watakuwa wanaona hebu tuwaulize swali la kwanza na la pili na la tatu tuone watatujibu kitu gani. Kwa ni kitu ambacho sio tu safu ya ulinzi, hadi kule mbele lazima wajue jamani, lazima tuweke hard, lazima tu press ili pia tuwasaidie watu wa nyuma huku kazi yao pia waifanye vizuri. Na leo Simba kwa sababu nahisi kama walikuwa picnic, Mwadui wa kuofa kitu kigumu sana cha kuwafanya Simba labda wawe uncomfortable. Walikuwa comfortable sana kuanzia dakika ya kwanza mpaka mwisho, lakini credit kwao kwa sababu Simba hawajachagua Mwadui kwa ovyo. Siku zote tunasema unashinda ile iliyokuwa mbele yako. Kwa kama Mwadui wako vile, haimaanishi Simba tu wasifunge magoli.
Ambangile, mchezo uliopita wamepigwa 6, mchezo wa leo wamepigwa 5. Just like unadhani kama vile wachezaji walikuwa wamesimama uwanjani, maana haya mabao ni mengi kweli kweli, unaweza ukaweka kwenye kapu alafu mwisho wa siku yakawa anazidi kujaa tu. Mwadui wana tatizo gani katika kikosi chao kwa ujumla? Labda tuende na Nasir Khalfan.
Sio nzuri kwao, lakini ulikuwa ukiwaangalia saa nyingine walikuwa wanacheza kama wana memory ya goli 6 walizofungwa nyuma. Ulikuwa unaangalia Simba walikuwa wana press Mwadui kuanzia mbele, walikuwa wakipoteza tu mpira na ambayo walikuwa wanacheza kwenye uwanja ambao wenye pitch nzuri.
Naam, naam.
Mpira ulikuwa unatambaa faster. Kwa hiyo Simba walikuwa wakiwa press Mwadui, wakiupata mpira unaweza kuona haraka kina Chama hapo kwenye nafasi tayari, kina Hassan Dilunga, kina Boko anaweza kuadhibu Mwadui kwa urahisi sana. Kwa hiyo pressure ambayo walikuwa nayo wachezaji tayari walikuwa wanakumbuka kwamba mchezo uliopita walikuwa washafungwa goli 6. Kwa hiyo walikuwa wanajua mashabiki wa Mwadui wote wanaangalia kwenye game dhidi ya Simba watafanya nini, na kuna pressure ya kwamba Simba amefungwa michezo miwili iliyopita. Kwa hiyo walikuwa wanaangaliwa kwa kiasi kikubwa na wao watafanya nini. Lakini vile vile Simba unakumbuka kwenye michezo yao miwili iliyopita hawakufunga goli lolote. Kwa hiyo kufunga goli kwenye kipindi cha kwanza ni kama lile goli walofunga kipindi cha kwanza ni kama limewarudisha Simba kwenye mchezo, na ukaona kwenye kipindi cha pili dakika 45 za pili wameweza kufunga magoli 4. Kwa hiyo pressure ambayo walikumbana nayo leo Mwadui kutoka kwa Simba na pressing ya Simba walioifanya dhidi ya Mwadui, Mwadui walishindwa kuibeba hiyo pressure, matokeo yake wakawa wanafanya makosa, na Simba leo walikuwa katika wakati mzuri na wakatumia hizo nafasi walizozipata, japokuwa kuna nafasi zingine za wazi walikosea, lakini kufunga magoli 5 unasema kwamba ni nzuri kwa Simba.
E bwana, George Ambangile, ukipata fursa ya kumshauri Saidi Ndemla, unaweza ukampa ushauri gani na namna ambavyo anavyosakata kabumbu kwa hivi sasa? Nini aongeze, nini apunguze Saidi Ndemla?
Wewe kwenye kuongeza kupunguza depends kwamba mwalimu anahitaji nini, sehemu anayomchezesha, kuna ushindani, usubiri kila mtu akiwa fiti, kwa sababu jinsi inavyoonekana hata Fraga akiwa fiti anaweza akarudi kikosini.
Ndio. Ndio.
Ndemla make it simple, fanya tu kila kitu kiwe simple katika nafasi anayocheza yeye. Moja, anatakiwa muda wote awe ameswitch on defensive, kwa sababu timu nzima inahama, kuna viungo washambuliaji watatu mbele, kama leo ilikuwa Chama, Bwalya ya Miquissone na Boko, maana kuna watu kama wanne ambao wanasogea mbele, yeye yuko na Mkude pale katikati ya kiwanja. Kwa hiyo kazi yake kubwa ni kama daraja kwa nafasi ile anayocheza. Chukua mpira kwa ma center back upeleke kwa kina Chama, full stop, kazi yako inakuwa imeishia hapo. Usitaki kupaka rangi nyingi, lakini ukishaupeleka muda wote lazima uangalie. Ukishaupeleka ule mpira pale, unachotakiwa wewe ufikirie ni kwamba Miquissone ataupoteza, Chama ataupoteza.
Ile aina yake ya kunyanyua mipira unaipenda ile?
Of course una switch play, kwa sababu kuna muda nilikuwa naona ana switch kwenda mpaka kwa Chama kushoto, kwa sababu kama timu play mchezo huko huko upande wa kulia, wewe ukiupata mpira manake safu nzima, timu nzima ya Mwadui pia inakuwa imeegemea upande ule wa kulia.
Ndio.
Kwa hiyo ukiswitch mpira mmoja tu kwenda upande wa kushoto, Maana yake unaweza ukachukua wachezaji wanne, watano, sita wote wa Mwadui umewatoa kwenye equation. Ni silaha yake moja ambayo ni nzuri, inabidi aitumie kwa sababu sio kila muda. Umemsikia mwalimu hapa alikuwa anasema kuna muda alikuwa anaangalia mpira ni kama futsal, ule mchezo wa futsal, yani watu mko hapa hapa karibu ta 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 ta. Kwa hiyo ukipata mtu ambaye anaweza akapiga pasi moja tu ndefu inakuwa yenye madhara sana. Ni moja ya silaha yake kubwa. Kwa hiyo make it simple,
No.
usitake sana kucheza na mashabiki wanataka nini. Ukishakuwa simple, muda mwingine tunasema ndio unakuwa mfanisi. Mpira wa miguu ni mchezo rahisi sana, lakini kucheza mchezo rahisi ni kitu kigumu sana katika mpira wa miguu.
Ndio.
Yaani mpira wa miguu ni mchezo rahisi, lakini kucheza mchezo rahisi ndio kitu kigumu kupita vitu vyote. Kwa hiyo muda mwingine mashabiki waweza wakasema, ah, yule ana kazi gani mbona? Kumbe unamrahisishia Chama, unamrahisishia Miquissone, unamrahisishia sijui Bwalya, sijui labda Morrison akirudi sijui nani.
Hawaelewi.
Kwa wakati huo huo mimi nikiwa Chama, nikiwa nacheza mpira, najua kabisa huu mpira nikipewa, nikiupoteza, Ndemla ataupata fata ulicycle tena.
Ila Mwanaidi umemwona Dilunga? Dilunga bwana, kuna muda mimi namkubali sana. Kipewa nafasi natendea haki.
Na hii pia Ambangile pamoja na Nasir na Paul Mkai isiende tu kwa Dilunga mwenyewe.
Dilunga ndio.
Unaweza ukaona hata mabadiliko makubwa kwa Ibrahim Ajibu.
Ila ongeze kitu ajibu bwana.
No, katika kikosi cha Simba kila mtu lazima apambanie nafasi. Nafasi ngumu. Tulikuwa tunaongea hapo mwanzo wa msimu, Simba wana washambuliaji wanne, right?
Yeah.
Na katika wao washambuliaji wanne, watatu wote msimu huu wameshaingia kambani kwenye mechi za ligi, kasoro tu Charles Ilanfya. Na bado kuna viungo washambuliaji wa kutosha. Katoka Chama leo kaingia nani? Francis Kahata. Kahata ambaye msimu uliopita alikuwa anapata namba ni week in week out. Kwa hiyo usipocheza vizuri huwezi ukamlaumu kocha kwa sababu kuna mtu mwingine atacheza pale ataperform tu.
Yeah.
Well, Chama kucheza mechi
Lakini unamzungumziaje Ajibu?
Ajibu kesi yake tunaijua ni siku nyingi sana. Kipaji kiko pale, tunahitaji zile extra 15% za juhudi yake aperform katika ile level, kwa sababu kuna ugumu nafasi anayocheza yeye ndo anacheza Chama.
Ya, ile
Kuna ugumu kwamba jinsi gani unamweka nje. Sasa hivi Bwalya umeona Chama alikosekana anacheza Bwalya. Ulikuwa unatarajia ni kwamba wakati anakosekana Chama wewe ndio ucheze ile nafasi yake. Mimi sijui nini anachokifanya mazoezini, sijui kwa sababu sipo katika mazoezi ya Simba. Kocha anaona. Kwa hiyo kocha kama anaona kwamba akikosekana Chama anacheza Bwalya, inawezekana kuna kitu ambacho sio sahihi Ajibu anakifanya, au labda quality kweli zinatofautiana. Talent wise kipaji chake Ajibu kipaji chake kinajulikana miaka 5 6 iliyopita. Ni yeye sasa kwenda katika next level tena na tena na tena, jinsi gani kupambana.
No.
I don't know mazoezini ana train vipi ama anazingatia kiasi gani, mimi sijui, siwezi kumhukumu katika hilo, lakini mimi naangalia uwanjani kama kuna watu wawili wanacheza juu yako, maana kuna kitu tu maybe ufanye na sio si tu kwa Sven.
Ndio. Kwa hiyo sawa, umetaja mazoezini, uwanjani ya kwa namna akiingia Mwanaidi hapo kidogo amemgusia hapo, ndio maana mimi nagongelea msumari hapo.
Well, it's hard po kama una kila siku na kuona anacheza dakika 10, 5 au ameingia wakati Simba anaongoza magoli mangapi? Matatu sijui.
Matatu
Yes, matatu sijui mawili matatu anaongoza. Yeye anaongoza. Kwa hiyo ni ngumu kama kila siku apata dakika 5 10 5 10 5 10 au mechi za kirafiki.
Lakini Ambangile ukipata hizo dakika na ukaonyesha uwezo, ndivyo ambavyo
unazitumia vema.
Well, of course unaweza ukaonyesha uwezo katika hizo dakika.
inatakiwa.
Unaangalia game jinsi ilivyo. Kama mimi nakupeleka naingia tunaongoza goli 3 alafu nacheza na nani? Kwa labda siku naufukuza mchezo nakwambia nenda pale, na hata siku ambayo Simba wanaufukuza mchezo umewahi kumwona labda Ajibu anaingia.
Enenda ndio.
Ni ngumu. Ile mechi ambayo ya mwisho anachezwa na Ruvu, of course kwangu mimi niliona kama ni mbuzi wa kafara tu. Ajibu hajawahi na hatakuja kuwahi kuwa force number 9. Yaani sio mzuri akicheza goli kalipa mgongo. Na siku ile alicheza force number 9, hakuna striker mwingine. Sikuelewa kwa nini Charles Ilanfya hakucheza. Kocha mwenyewe ndo anajua.
Yeah.
Kwa hata Ajibu kama unampa nafasi afu bado ukamchezesha out of position kama force number 9, bado pia kutakuwa na ugumu kwake. Kwa bado sitaona quality yake.
Bana, sawa, michezo mingi.